Idadi ya vifo imeongezeka hadi kufikia watu 21 mara baada ya eneo la taka kuporomoka katika mji mkuu wa taifa la Uganda, yani mji wa Kampala. Watu wengine 14 walijeruhiwa wakati dampo la Kiteezi ambalo hutumika kama eneo la kutupia taka kwa sehemu kubwa ya Kampala liliporomoka mwishoni mwa juma lililopita. Mamlaka za mji wa Kampala zinasema kuwa wawili kati waliofariki walikuwa ni watoto wadogo. Ajali hiyo inaaminika kusababishwa na mvua kubwa iliyonyesha kwa siku za hivi karibuni, huku maelezo kamili ya kile kilichotokea hayakuwa wazi, lakini mamlaka ya jiji ilisema kuwa kutofaulu kwa miundombinu katika utoaji wa taka hizo. Msemaji wa polisi wa jiji la Kampala, Patrick Onyango, amesema kuwa wamepokea miili 21 ya waathiriwa kutokana na maporomoko ya ardhi, huku akiendelea na uchunguzi zaidi kutambua athari zaidi zilizotokana na maporomoko hayo. Dampo la Kiteezi liko kwenye mteremko mkali katika sehemu inayotajwa kukaliwa na watu walio na hali duni ya kimaisha. Wanawake na watoto wanaofuja taka za plastiki ili kupata mapato mara kwa mara wakusanyika katika eneo hilo, huko baadhi ya nyumba zikijengwa karibu na eneo hilo. Mamlaka ya Kampala kwa miaka mingi imefikiria kufunga tovuti za kuagiza eneo kubwa zaidi nje ya jiji kama eneo la kutupia taka. Haikuwa wazi kwa nini mpango huo ulishindwa kuanza tangu mwaka 2016. Rais wa taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni aliamuru uchunguzi ufanyike kuhusu tukio hilo, akiuliza katika mfululizo wa machapisho kwenye jukwaa la kijamii la mtandao wa X kwa nini watu walikuwa wakiishi karibu na lundo la taka lisilo na utulivu.